Wapendwa wasikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani, karibu kufuata makala yetu maalum ya leo. Rudi Nyumbani ni kipindi kinacholetwa kwenu na Fondation Bridgeway ikishirikiana na Congo Check kwa upeperushaji kwenye mtandao na kwenye redio yenu pendelevu. Lengo la kipindi hiki ni kuwahimiza wakaaji, population yote, namna gani kumaliza ugaidi wa Islamic State nchini DRC kwa jumla na katika jimbo za Kivu Kaskazini na Ituri kwa upekee. Lengo la pili ni kuwajulisha namna gani mnaweza kuepuka kuanguka katika mitego ya Etat Islamique ADF na pia kuwajulisha umuhimu wa kuwapokea wale ambao wanajisalimisha na wanaotoroka kutoka porini. Mimi ni Christian Mapendano kwa utangazaji. Katika makala yetu maalumu ya leo tutaongelea kuhusu maisha ya mashujaa wawili wa Kongo, ikiwa ni Patrice Emery Lumumba na Mzee Laurent Desire Kabila. Tutaongelea majifunzo kutoka kwa mashujaa hawa ambayo inaweza saidia katika kupiganisha ugaidi wa Islamic State nchini Kongo, na tutakuwa na mwalikwa maalum akiwa ni mtafiti Papi Kasereka. Lakini tutasikiliza kwanza kama kawaida ushuhuda wa mhanga mmoja wa ADF aliyefaulu kuponyoka na kujiripoti kwenye Operation Shujaa. Hii ndiyo taratibu ya kipindi chetu maalum cha leo, na kwanza tuburudike na wimbo huu.
Bakangaki nga bandeko, bapekisaki nga bandeko, kombo ya Lumumba naloba te. Mobutu andimi, alobi naloba. Banyokolaki nga bandeko, balingaki nalela Lumumba te. Lumumba akufeli l'unité nationale, Mobutu atie héros national. Basekaki nga bandeko, nakomaki nde kobima na ntango bazwi yo na mandefu oyo nationaliste. Mobutu apekisi kitribalisme. Nakimaki ndako na nga bandeko, balingaki naloba ta Lumumba te. Lelo la vérité ou rien que la vérité, Mobutu akitani Lumumba. Lumumba, héros national. Bakangaki nga bandeko, bapekisaki nga bandeko, kombo ya Lumumba naloba te. Mobutu andimi, alobi naloba. Nakimaki ndako na nga bandeko, balingaki naloba ta Lumumba te. Lelo la vérité ou rien que la vérité, Mobutu akitani Lumumba. Oh Mobutu, landa nzela boyokanaki na Lumumba. Maloba ya Mobutu lokola Lumumba asekwi na lilita. Oh Mobutu, Lumumba kufela indépendance économique. Elongi ya Mobutu pembeni lokola elongi ya Lumumba. Oh Lumumba, Mobutu azongisi kombo na yo na Kongo. Bayini ya Lumumba bakomi sikoyo bayini ya Mobutu.
Basepeli, Lumumba azwi monument na kati ya Congo. La Belgique a échoué, contentieux belgo-congolais enterré. La Belgique a échoué, contentieux belgo-congolais enterré.
Le contentieux belgo-congolais enterré à jamais. Autour. Go mawa, Afrika mobimba baleli yo, Papa Lumumba, mawa.
Oh, Mobutu, Lumumba akufela indépendance économique.
Karibu tena wapendwa wasikilizaji, tutasikiliza sasa ushuhuda wa ndugu huu ambaye alikuwa porini na ADF tangu mwaka wa 2018 na sasa aliweza kujisalimisha na kurudi nyumbani. Tumsikilize.
Jambo baba.
Jambo sana.
Na unaweza kutuambia ulijikutanaka namna gani mpori?
Nilikamatiwa na niko kwa shamba, wakanichukua wakanibeba, nikaenda nikaishi huko msituni.
Ilikuwaka wakati gani?
2018.
Na mshamba ilikuwaka wapi kwa walikutaka?
Sehemu ya Katanga.
Ndiyo, na unaweza kutuambia apres kukamatiwa vikaenda aye?
Apre kukamatiwa nilienda kufika huko nikakaa, walinibebesha mzigo nikaenda kufika huko tukaikala huko makati tulikala huko, wakanifundisha silaha.
Tulifikia nafasi gani?
Madina. Kutoroka nilitoroka na niko Mombasa.
Alafu ulipofika Madina?
Madina tulianja Tokomeka. Tokomeka tulimaliza mwaka mmoja.
Tokomeka ni kambi ya nani?
Ilikuwa kambi ya Abubakari.
Ndiyo.
Kisha tukatoka Tokomeka nyuma ya mwaka mmoja tukaenda Madina. Madina ndio tulikuta nani rafiki wakati tulimkuta tukakaa pale miaka tatu. Wakati tulikala pale mwaka tatu, tukashambuliwa na ndege tukakimbilia sasa Mambasa. Mambasa tunakaa pale miaka tatu, njoo nao ndege inakuwa inatushambulia, tunatawanyika sisi wote, kila mtu anaenda nafasi yake. Wengine niliwaacha huko kwa kambi kwenye nilikuwa, nikaamua kutoroka makati nilisikia sauti ya ndege na picha zenye niliona, na nikasema kumbe wakubwa wanatudanganya, eti kama tunafika Kampala wanatuua. Tujaribu kwanza, kama tutakufa tukufe, lakini tuone kama tutatoka msituni. Ndio tunatoka tunaelekea kwa
Ndiyo, na unasema mulisikia ndege na mkaona makaratasi.
Makaratasi tukaona.
Na ndege ilikuwa inasema nini?
Ilikuwa anasema watu wenye wako msituni watoke waende waingie kwa wasujaa. Kwa wasujaa hakuna shida, watapokelewa mzuri. Eti watoke hakuna shida, watoke mateso ya msituni. Ndio tukaamua kutoka, tukakimbia tukatoka msituni mu mateso huko.
Alafu mlipofika mikono ya shujaa?
Shujaa ilitukamata mzuri, tulifika Kainama, tulianja Budundu, Budundu wakatupandisha kwa Kainama, Kainama tukatoka wakatuelekeza Foti, Foti kufika Foti tulikala Foti mwezi moja na wiki mbili. Kutoka Foti wakatubeba Kasese, Kasese tulimaliza wiki moja.
Kwa sasa unaona maisha yako msiku zinakuya, unaona itakuwaje?
Maisha yangu itakuwa mzuri kwa ajili Ile akili yenye nilikuwa naye huko msituni na maisha yenye nilikuwa ndani huko mateso, nilitoka ndani, mimi natoka huko Kampala na niko mzuri vrema kabisa. Tunashukuru nyinyi viongozi, mnatusaidia kutushughulikia, kutuvika, kutulisha. Hapa maisha itakuwa mzuri.
Na kuna makazi fulani ambazo unaona utakuwa nafanya msiku zinafuata?
Bo, kama inawezekana mimi napata ka pesa, mimi nitajenga ka duka, nitaanje maisha ya kabiashara huko.
Ndio makazi wale wafundisha Kampala, kuko kazi zenyewe utakuwa nafanya?
Walitufunza na viato, wakatufunza na kutengeneza pikipiki, wakatufunza na kulima nyanya, tomate. Hiyo ni kazi mingi wanatufunza na charani. Hiyo yote mtu hawezi kosa yenye atapasha kulia ndani.
Na ni ujumbe gani utaweza patia batu balibakia kule pori?
Bo, ujumbe yenye mimi napasha wapatia ni kusema mateso ya huko msituni sio nzuri, lakini Mungu awawezeshe watoke, na sisi tunaendelea kuwaombea awawezeshe ginza liniwezesha mimi nikatoka, na wao awawezeshe watoke,
Na unasema banaambiaka batu kule kupori kama ukitoka nje, Ndio unasema nini juu ya ile?
watakuwa. Ni uongo, ni uongo. Mimi nilishatambua kama ni uongo. Wao wakuje wajionee, na mimi nilikuwa mimi nafikiria kama mimi nitafika mkono yao wananiua, lakini hawakuniua, ningali hai, niko naongea kabisa. Mimi nawakumbusha na wao ginzi mimi nafurahi na wao wapate furaha ginzi miko naye.
Asante.
Wandugu wapiganaji, je, mnataka kuacha safu ya wale wanaoua na kurudi kwenye maisha ya kiraia?
Asante pia na wao.
Sasa inawezekana. Serikali za DRC na Uganda zilitia saini tarehe 20 Septemba mjini Kinshasa taratibu za kawaida za uendeshaji SOP kwa kifupi. Haya yanalenga matibabu ya watu walio au wanaoshukiwa kuwa wa vikundi vya kigaidi, vikosi hasi au vikundi vyenye kumiliki silaha mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operesheni hii itatekelezwa na vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda UPDF. Nenda bila woga kwa wanajeshi au maajenti wengine wa huduma za usalama kwa usaidizi wako. Huu ni ujumbe kutoka Bridgeway Foundation.
Baada ya kusikiliza ushuhuda wa ndugu huyu, tumsikilize sasa mwalikwa wetu maalum wa leo, mtafiti na mwanasayansa wa siasa Bwana Papi Kasereka. Pamoja naye tutaongelea kuhusu maisha ya wa héros nationaux Lumumba na Kabila na namna gani maisha yao inaweza kutusaidia katika kupiganisha ugaidi wa ADF.
Leçon kubwa ambayo tunaweza kupana kwa leo du point de vue enseignement historique ya wa héros national mbili, notamment Emery Patrice Lumumba na mzee Laurent Désiré Kabila, c'est que wale balitutransmettre message kubwa sana kwa ngambo yao ya maisha binafsi, kwa ngambo yao ya matendo na kwa parcours yabo ma message yabo politique. Ya kwanza ni kusema mu contexte ya ADF, unajua kama mzee Laurent Désiré Kabila alikuwa anasema kama mujikamate en charge. Ile ilikuwa message kubwa sana, ni kwa kusema ya kwamba communauté yetu ya leo ya Beni inafanya face na menace ya groupe terroriste, particulièrement ADF yenye Etats-Unis ilidéclarer kama masiku inayopita kama ni groupe terroriste. Sasa message kwa hali ya mzee Laurent Désiré Kabila alisema kwamba inaomba tujitegemee. Alisema kwamba ile kulugha ya Kimombo au Kifaransa akasema prenez-vous en charge. Groupe terroriste ADF inaacha leo Beni tunakuwa na njaa sana, inaacha kama shamba zetu hatufike tena, inaacha watu wengi Beni wanakuwa wanakosa baba, wanakosa mama, inaacha watu wengi leo wanakuwa maskini sana kwa gisi hawawezi tena kufika kushamba yao na hawana tena opportunité ya kuweza kukuwa na marevenus juu waishi. Nikikutanisha ile message na kusema kama tujikamate en charge, ni kusema ya kwamba kitu ya kwanza ambao mkaaji wa Beni na kando kando wanapaswa kujua ni kusema kwamba amani yetu haiwezi toka nchi ya kigeni. Hapana, amani yetu na usalama wetu inapasha toka kwa sisi watoto wa Beni, sisi wenyewe tuunge serikali ya Kongo mkono na tupiganishe magroupe ya armée. Ni kusema ya kwamba Kunakuwa possibilité mbili leo. Kuko ya kwanza, voie ya kwanza ya kulutter contre ma groupe armé, c'est que kuna force armée ya République démocratique du Congo, FARDC. Kuko possibilité ya ma mécanisme ya recrutement ambao inakuwa régulier, vijana wenye kuwa wasuja wanaweza kujiunga na jeshi ya Congo. Ya pili, wanasema serikali ya Kongo inafungula ile kitu wanaita ma force d'autodéfense ama wazalendo. Ile maforce mbili kakuwa coordonnées, mimi nasema bien, inaomba kukue coordination, kunakuwa concertation na kunakuwa umoja. Kama watoto wa Beni wenyewe wanajiunga na serikali ya Kongo, wanaweza kweli kupiga waasi wa ADF na kuwakimbiza, kuwatosha. Na ile message ndio ya kwanza mimi napenda kupana. Na ukaangalia maisha ya Lumumba, Lumumba naye maisha yake kama héros alifanya vita kubwa sana, alilutter sana contre oppression na ile système ya colonisation ya wakati wa Belgique walikuwa Mkongo. Naye alionyesha ile usuja, alionyesha ile patriotisme ama kupenda nchi, na ile iliacha que tuweze kuwa kupata indépendance. Ni kusema kwamba patriotisme kwa ngambo ya ADF inapasha kusaidia vijana wapende nchi yao, na kwa kupenda nchi inaomba kufanya ile kitu wanaita sacrifice suprême na kujiengager, hapana kuwa wa observateur, kujiengager na kupiganisha ADF.
Na hiyo patriotisme, hiyo kupenda nchi ambayo umeongelea, ni kusema na vijana hapa, watu wa Beni, watu wa Ituri ambako tunajua ADF, Etat Islamique iko naua watu sana, ni kusema namna gani wanaweza kujiunga pamoja kwa kupiganisha ADF ili walete usalama na amani katika maeneo hizi?
Watu wanaweza kujiunga, ya kwanza ni kukuwa na lengo moja na kuongea maneno moja. Ni kujua ya kwamba contexte yetu ya Beni na Ituri kunakuwa maongezi wengi, kuna watu wanakuwa na wana mawazo moja, paske wakati muna faire face na situation fulani, ni ya lazima sana kujua kusema ya kwamba mwenye anatuua Beni ni nani. Tunaongea kitu ya kwanza sisi wote kitu moja, kusema kama kweli tunakufa Beni ni na Ituri, mwenye anafanya kazi ya mauaji ni ADF. Ile ni ya kwanza. Wakati watu wanakuwa na lengo moja, wanaongea maneno moja, ni déjà hatua kubwa ya kwanza. Na ile kazi ni kazi kubwa inapasha kufanya na kuendelea kufanywa grâce ya nyie media na maorganisation zingine zingine, kukuwa na opinion moya ama na maelezo moya kwa mambo inahusu identification ya ennemi commun. Phase ya pili ni kusema ya kwamba au-delà ya ile identification ya ennemi commun, il faut kuchanga nguvu pamoja. Na kuchanga nguvu pamoja nilisema parce que pourquoi inaomba kupiganisha ADF? Pourquoi inaomba kuchanga nguvu yetu pamoja? Parce que kwa gisi mnajua kwamba kama ADF ina détruire tissu économique yetu yote. Nord Kivu tunaishi kwa shamba, na kwa kukua depuis que ADF kunafika inaacha que hatuna accès kwa mashamba zetu.
Na inachonganisha pia wakaaji.
Absolument, inachunganisha wakaaji. Ni kusema kwa namna gani? Kwa kusema kwamba que
Kila mtu anawazia mwingine.
Nilo ndio ile mambo nilisema sema ni ya maana sana watu wanakuwa wanaongea maneno moja ama wanakuwa na lengo moja, parce que ni ya maana kuidentifier ennemi na kusema nani njo anatuua ama nani njo iko auteur ya massacre ya Beni. Na wamama wanabeba, wanakuwa kidnappé, wanakuwa enlevé, ina briser ma mariage, inaacha ki watoto wanapoteza baba, baba anapoteza mama.
Na valeur ambazo tunajua kwa Lumumba na mzee Laurent Desire Kabila ni gani ambazo zinaweza inspirer leo jeunesse ya Beni, jeunesse ya Congo, jeunesse ya nchi yetu ili waweze kupiganisha kabisa vizuri hii ugaidi wa ADF?
Valeur kubwa ya Lumumba na valeur kubwa ya mzee Kabila, si unajua kama mzee Kabila alikuwa mtu mwenye wakati alikamata uongozi alifanya ile kitu wanaita espoir, alipana espoir mu communauté parce que alipiganisha miaka mingi ya dictature ya Mobutu, na wakati alikamata pouvoir akapana espoir. Na leo contexte yetu ya Beni tunakuwa na Ituri, tunakuwa vile vile besoin ya espoir ya amani, parce que espoir ni ya maana sana ku situation complexe. Ya pili ni kusema ukaangalia mambo ambayo Lumumba naye aliacha. Lumumba alikuwa caractérisé mingi sana na ile nationalisme ama kupenda nchi yake, mais aussi aliintégrer ile valeur ya modèle du point de vue économique, parce que unaona Lumumba ni mtu ambao wakati yeye na Kasavubu walikuwa wanaongoza nchi, ni watu kama viongozi hawakuwa wanaiba franga.
Tunajua ya kwamba usi ADF inaongozwa ama inatembea zaidi paske kuna watu ambao wanawasaidia, kuna watu ambao wanapenda wapate franga mbio mbio, wanacoopérer nao. Donc ile éthique na kukataa pesa ya rushwa ama corruption inaweza kusaidia vijana wa Beni na wa Ituri wawezi kupata amani na usalama. Na ingine enseignement tunaweza kupata kwa mzee Kabila. Unayo mzee Kabila alikuwa anasema hailombe mtu akuwa na trahir Congo. Ama ile phrase inaendelea kuraisonner kuma kichwa yetu sisi vijana wa leo, na inaweza kutusaidia comme modèle, comme repère, parce que ni ya maana sana peuple ikuwe na repère.
Ne jamais trahir le Congo.
Wakati vijana hawana repère inakuwa shida. Na ile figure politique mbili ni watu ambao walilutter contre na bitu bikubwa zaidi ama na pouvoir yenye ilikuwa plus puissant ke wao, mais tunaona ya kwamba walivaincre. Mzee Kabila yeye alifanya vita kubwa ya kusema kama alikatala ile Kongo ikuwe tutelle ya manchi ya kigeni, na ADF ni force ambayo inatoka kigeni, napasha kuikatala, tusikuwe na sie tutelle ya watu wa manchi wa kigeni, watuoneshe namna gani tunapasha kuwaza, namna gani tunapasha kupanga maneno yetu, kanisa gani tunapasha kuenda. Ni wakati ya kusema kama sisi tunasema no, tuna reflecte ile caractère ya mzee Kabila ya kusema kama kila mtu anapasha kuwa na liberté, na kweli mzee Kabila alipigania liberté. Ukiangalia naye vita ya Lumumba alipigania liberté. Sasa ADF inakuwa inasema kanisa ni moja, kama haupendi kanisa sako unatoka kule, tunakata kichwa.
Na hiyo anasema kama kanisa ni moja ni bongo, kwa sababu hata kitu ambayo anatafuta kusema oh, yeye ni Muislamu, anapiga hata Waislamu wa kweli au Waislamu wa kweli ambao tunaishi nao wanauawa sana na ADF.
Ni ukweli, na njoo maana inaomba kuwapiga, inaomba kuwapiganisha, inaomba ku vijana wa Beni na wa Ituri tutoke mwile phase ya kuobserver, tusiwe wa observateur. Tunapasha kamata phase ya engagement. Unajua wakati même si indépendance ilifika kwa mzee Kabila na Lumumba, maisha zao ilikuwa engagement. Hawakuwa wanaongea tu kwa kinywa, walikuwa na agir. Mzee alisema inaomba Kongo isikuwe tutelle ya nchi fulani, inaomba tunapiganisha sana tutoke mutitelle. Lumumba naye alisema inaomba mali ya Kongo na kakao ya Kongo kwa contexte ya Beni inaomba inaprofite kwanza kwa watoto wa Kongo. Sasa kama kakao yetu ya Beni inakuwa ambao inakuwa inaprofite na watu wengine wanausha nchi ya kigeni fulani, wanakata makichwa zetu, ni wakati yetu ya kusema inaomba wale watu ambao wanapenda tusifaidike na mali zetu, inaomba kuwatosha.
Mfano gani ambayo unaweza kutupatia ambayo inaweza traduire ile engagement ya vijana wa Kongo katika kupiganisha hii ADF, kwa sababu tunajua kwamba kuna wengine ambao wanajihoroza hata katika wa ADF, hata kama tunajua kwamba watu wengi wanakamatwa kwa nguvu, lakini kuna wengine pia wanataka waingie katika ADF. Je, ni mifano gani ambayo wanaweza kamata kama engagement ili wapiganishe kabisa hiyo ADF?
Engagement ya kwanza kwa kufanya mfano kwa namna ya kupiganisha ADF inaweza kuwa à plusieurs niveaux. Mais ya kwanza ni kusema ya kwamba kitu ya kwanza ni tunajua kama ADF wakati anaopere, ADF haiko extraterrestre, ni watu wanatembea, tunajua watu wanapata kama information fasi wanapita. Ni kualerte kwanza, ile iko deja niveau ya kwanza ya engagement, kualerte ma service ya serikali kusema ndio wale watu. Ile ni engagement ya kwanza comme citoyen. Engagement ya pili kwa kuweza kucombattre ADF ni kukataa. Unajua Lumumba yeye alisema kama hawezi kula rushwa, parce que ADF anatumikiza sana rushwa, ni mtu anapenda corruption sana, ana corrompre watu wengi sana, na grâce ya corruption ndio ADF anaishi. Grâce ya corruption, haiko tu corruption ya pesa, mais aussi corruption mentale, manipulation, na ile ndio naacha kama ADF anaishi. Sasa ile ni engagement ya pili kusema kama mimi siwezi kamata pesa ambayo inakuwa na rushwa juu ya kuweza kutumika na ADF. Hata kama ADF ama wamemba waasi ya ADF wananipropose nikamate moto ama kinga ama gari nikuwe nafanya kazi yao, na wakati wao wananituma wanasema kama utuletee kitu fulani, rusha kitu fulani pale, lakini utafanya kazi yetu wewe wakia na moto. Hii ni wakati ya kusema kama sisi vijana wa Beni, sisi vijana wa Ituri hatuwezi kutumika na pesa ya rushwa. Ile ni niveau ya engagement ya pili. Engagement ya tatu Ni kusema vijana ambao wangali suja wanaweza kweli kuingia maservisi ya kiserikali, kusaidia serikali yenye iko napiganisha ADF. Na tuna ouverture mbili, tunasema kama FARDC inatumika, inarecruter vijana wenye wasujaa sana, wanaweza kujiunga na kiserikali juu ya kupiga ADF. Mais aussi kuna wakuu wa nchi walisema kama kuna kuwa ma force d'autodéfense wazalendo wanaweza vile vile kujiunga na kupiga ADF.
Asante sana Bwana Papi. Ingelikuwa Lumumba iko hai leo, ingelikuwa Mzee Laurent Desire Kabila iko hai leo, ni ujumbe gani ambayo angelipatia watu wa Nord Kivu, vijana wa Beni, wa Ituri ambao wanapambana na ugaidi wa ADF?
Ujumbe kubwa ambao ku contexte yetu ya leo, parce que unaona tuko kuko contraste tellement entre rêve ya Lumumba na rêve ya ama ndoto ya mzee Kabila na mambo tunaishi leo, kuna kwa contraste sana. Kweli mtoto wa Beni hayapata amani na Lumumba alirêver Kongo ya amani. Kweli mtoto wa Ituri anakata kichwa sawa mtoto wa Beni, na Lumumba na Kabila walirêver sécurité. Ni kusema ya kwamba ujumbe kubwa ni kusema ni wakati kwetu sisi watoto wa Beni na watoto wa Ituri uungane, tupiganishe adui hata kama itakamata miaka 10, lakini niko convaincu victoire yetu sisi watoto wa Beni iko karibu sana, na haiko wakati ambao tunapasha kuzembea. Ni wakati tuna commémorer wa héros national letu, comme nilisema kama ni ya lazima kukuwa na repère. Ni wakati ya kujiuliza, je, namna gani tunakuwa wamaskini leo Beni? Kwa nini hatufike tena shambani zetu? Kwa nini baba na mama wetu waliuawa? Tukipata majibu kweli, wasuja vijana wafanye ile phase yenye mimi nilisema engagement.
Ni wakati, ni kusema ni wakati vijana wajiulize ni nini naweza nifanye ili ni contribue kwa ile idéologie ya ba héros wetu.
Ndiyo, ni wakati individuellement vijana ambao wanakuwa suja wanapasha kujiengager kufanya vitu. Engagement ni vitu iko concret. Nilipana mfano, mnapata habari adui kufasi fulani, pana habari wampige. Nilipana mfano wa kusema wakati recrutement inafanywa, saidia nchi. Leo Kongo inakuwa na shida sana, majeshi zetu hatuwezi kuwa watu wengi, na wakati majeshi yetu inakuwa na besoin ya vijana, hakuna watu wanapatikana, ni shida. Paske kama sisi hatuwezi kujidéfendre wenyewe ama kuprotéger intégrité ya territoire yetu, watatufukuza Beni na watatufukuza Mkongo. Ile ni mambo ambayo inafanyiwa dunia mzima. Mnajua mafrontières inakuwa déplacée en fonction ya force, en fonction ya puissance, en fonction des enjeux géostratégiques. Ni wakati leo vijana sisi wa Beni tuelewe na tufanye niveau yetu ya engagement, tujiengager wenyewe na tupige adui kwa gisi tupate amani.
Na unaweza kuwa kwa kumaliza, sijui kama unaweza kuwa na ujumbe fulani kama politologue na mtoto wa Beni, mtoto wa hii region, unaweza kuwa na ujumbe gani kuhusu hii vita ya ADF na hii commémoration ya ba héros nationaux wetu?
Ni kusema kwamba gisi niliongea, rêve ya wahéros na mambo ambao tunaishi haiambatane, na ndio maana mimi nasema kama iko presque wakati, paske hayakuwa nyuma ya kureconstruire minimum d'etat, kujenga serikali ya Congo. Ni wakati Congo. Ile ni message ama ujumbe mimi natuma particulièrement wa autorité étatique. Ya pili ni kusema kwamba tunaweza kuexister comme peuple kama tuko wa mesure ya kujidéfendre wenyewe. Ni ya maana tukamate tufanye ile prise de conscience, parce que prise de conscience njo ina permettre kaka watu waanze hatua ya kusema nilikuwa fasi fulani na mimi napenda niende fasi fulani. Tukamate conscience déjà, sisi watu wa société civile, sisi watu wa viongozi wa kiserikali, ni wakati ya kufanya prise de conscience, na ile inaweza kutusaidia kufanya hatua ya mupya, hatua vizuri pour que tufike effectivement kuile yenye tunasema Congo ikuwe na avenir radieux, watu wasiwe tena wa maskini, sécurité ikuwe ya kweli, watu walale milango wazi, watu wakate kakao, watu wafanye kazi yao na kadhalika.
Na ujumbe gani ambayo unaweza tumia hawa wa ndugu Wakongomani, watoto wa Beni ama wa Ituri ambao wanapatikana katika ADF wako porini kwa saizi na wanakusikiliza, ni ujumbe gani ambao unaweza kuwaambia à l'occasion ya hii celebration ya ba héros nationaux wetu?
Ujumbe kubwa ni kusema kama watu ambao mengi wanakutana huko porini, ni tunajua kama kuna watu walibebwa kwa kinguvu na kuna watu ambao walienda wenyewe. Donc kunakuwa catégorie mbili. Kwa ile catégorie ya watu wenye walibebwa kwa kinguvu ama walikuwa enlevé ama kidnappé, ujumbe kubwa ni kusema ya kwamba ni wakati ya kutoka porini. Ukipata joint, ukipata opportunité, toka, kimbia, kuya kunyumba, rudia nyumbani. Kwa wenye walikuwa manipulé na ADF, ni kusema kwamba ni wakati ya kufungua macho. Projet ya société ya ADF ni nini? Ni kukata makichwa. Nyie munakata makichwa watu wote, sasa mtaongoza wa nani? Ni wakati ya kufungua macho, ni wakati ya kutoka porini. Kuna maisha mazuri en dehors ya kuwa mpori, en dehors ya kufanya kazi ya kukata kichwa ya watu. Maisha ingine iko possible. Ni ujumbe kubwa tunaweza pana hii.
Asante sana Bwana Papi Kasereka, tunashukuru sana kwa kuitika kuwa mwaliko wetu katika kipindi hiki Rudi Nyumbani.
Asante kwenu.
Wapendwa wasikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani, tunafika mwisho wa makala yetu maalum ya leo. Ikiwa una ulizo lolote kuhusu kipindi hiki ama kuhusu Islamic State ADF nchini Congo ama kuhusu kazi ya Bridgeway, tuma ujumbe mfupi kwenye namba yetu ya WhatsApp na utapata matabishi. Namba hiyo ni +243 98 18 11 816. Ikiwa ulifuata kipindi hiki vizuri, utuambie valeur gani ya Lumumba au ya mzee Laurent Desire Kabila ambayo ulisikia na inaweza kutusaidia katika kupiganisha ugaidi wa ADF. Tuma jibu kwenye namba yetu ya WhatsApp na upokee zawadi yako. Nakumbusha namba tena ni +243 98 18 11 816, +243 98 18 11 816. Shukrani tena wapendwa wasikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani. Mimi ni Christian Mapendano, mtangazaji wenu. Nawashukuru kwa usikilivu wenu. Tuonane siku nyingine.